Bana mtazamaji, mambo vipi? Bila shaka uko poa kabisa bwana. Tupo katika uwanja hapa Boko Veteran ambapo ulikuwa unafanyika mchezo kati ya Cambiasso Sports dhidi ya Simba Sports Club, na matokeo ni 1-1 na mpira mwingi kabisa, mpira wenyewe wanasema biriani ambao ulikuwa unafanyika hapo kwa timu zote mbili, lakini kilichonifurahisha na kwa vijana wadogo wa Cambiasso kuonyesha kandanda safi na la kuvutia. Mimi naitwa Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nipo na kapteni wa zamani wa timu ya taifa pamoja na Mtibwa Sugar, lakini ni mwalimu mwandamizi. Mambo vipi kocha?
Salama kabisa.
Uko sawa kabisa?
Mimi niko sawa kabisa.
Kwanza hongera kwa mpira ambao umeonyesha Cambiasso, manake mechi ya kwanza kidogo mlifungwa 3-1, lakini leo 4-1, lakini leo tumeona mmeimprove, lakini mmetoka na 1-1, lakini mmepoteza nafasi nyingi pia ambazo mngeweza kushinda.
Sawa.
Hongera kwanza.
Asante. Mimi nizungumzie tu kwa sababu sisi chetu ni kituo ambacho tunalea watoto, tunawafundisha mpira. Sasa mara nyingi huwa tuangalii matokeo. Mara nyingi tunaangalia namna gani kile tunachowafundisha wanakiapply wakiwa kwenye pitch, hicho ndio kikubwa.
Ndio.
Lakini washukuru Mwenyezi Mungu, vijana wetu kweli niwapongeze kwa sababu kuhimili kucheza na timu kama Simba sio mchezo.
Ndio.
Sio mchezo.
Ambayo imebadilisha vikosi mara mbili, maana na kuwa na energy ile.
Kikubwa mimi nashukuru tu hata wenyewe Simba mwalimu wao kwa kuamini kile ambacho sisi tunakifanya. Kwa kweli amefurahishwa na kiwango cha vijana wetu na ametupa moyo tuendelee, vijana watakuwa vizuri zaidi mbele. Hicho ndio
Imekuchukua muda gani labda mwalimu kuandaa kuhakikisha kikosi kinaelewana namna hii, vijana wanaelewana, wanapita kwenye njia, yaani mpira kiufupi unaonekana kwenye njia zake, na hata watu walikuwa wanashangilia sana nje.
sana sana.
Labda ilimechukua muda gani?
Mimi tangu nijiunge, kituo kilikuwepo, lakini mimi nimejiunga nafikiri mwezi Mei. Nijiunga mwezi Mei, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tunaenda vizuri kwa sababu kile tunachokifanya kama watu wanakiona nje na kinaleta matokeo mazuri ndio tunachokihitaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kikubwa hapa tu ni kuendeleza kuwajenga vijana ili tuweze kufanya kile ambacho kusudio letu, kwa sababu lengo letu ni kuuza vijana nje, wakacheza nje huko wapate maisha mazuri na waje wasaidie national team. Hicho ndio kikubwa.
Ndio. Target zako kama mwalimu ambazo umejiwekea wewe, achana na za kituo, kuna zile mwalimu kuhakikisha bwana vijana wangu naotoa, labda mfano nitolee kama Simba ambayo ilikuwa anafundisha Matola, vijana wao wengi wapo Simba sasa hivi na wengine timu ya taifa. Wewe kama mwalimu umejiwekea malengo gani kuhakikisha vijana wako hawa unawaona sehemu mbalimbali?
Sisi lengo letu ni hilo. Sisi kwa sababu tunawatakia mafanikio na ndio maana tunakuwa hapa tunawafundisha. Unaona, tunajitahidi kwa kile chote ambacho tunacho kichwani kwetu, Mungu ametujalia, tunawapatia vijana wetu.
Ndio. Sasa nataka tuzungumzie kidogo, manake wewe ni legendary katika klabu ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar wakati mnacheza 99 kama sijakosea na 2000 mlichukua ubingwa back to back.
Ndio.
Lakini mpaka leo Mtibwa haijachukua tena ubingwa. Unadhani labda ni kwa nini haijaweka rekodi zenu zile?
Basi mambo nayo si yanabadilika. Mambo mpira unabadilika. Sio mpira kwa sababu ni kitu ambacho ukichukua ni historia, historia huwa inani kwenye mpira. Hichi ni kitu ambacho cha kila siku. Utatrain, ukitrain vizuri, ukijiandaa vizuri basi utafanya vizuri. Hicho ndio kikubwa.
Mtibwa ile ilikuwa na kitu gani special? Maanake kutoa back to back maanake sio kazi ndogo. Ilikuwa na kitu gani special?
Hapana, walikuwa tu wachezaji wazuri, wanajua nini wanachotakiwa kufanya, basi kwa jitahidi na Mungu naye anawajalia, basi tunapata matokeo.
Ndio, naambiwa kwamba katika msimu hiyo ambapo mnacheza pale mnachukua ubingwa chini ya mwalimu Semkoko, kuna kipindi mpaka Simba na Yanga wenyewe walikuwa kama wanaungana fulani hivi ili kuhakikisha kwamba bwana huyu Mtibwa kwa nini anatusumbua? Yaani wanakuundieni kamati.
Hayo mengine mimi sijuagi, lakini mimi najuaga Simba na Yanga hawawezi kuungana.
Hawezi kuungana.
Hawawezi.
Kwa nini mlikuwa mnawasumbua? Kuna mechi
Si timu nzuri. Timu nzuri mkiwa vizuri na nani? Si hapa alikwenda Azam wakawa vizuri wakachukua ubingwa.
Ndio.
Coast walikuwa vizuri wamechukua ubingwa.
Ndio. Mtibwa mmechukua ubingwa mara mbili mfululizo, lakini unadhani kwa nini Mtibwa haipewi heshima yake? Kwa maana wakisema timu kubwa Mtibwa hawahitaji, wanataja labda Simba, Yanga, Azam, na wakati ukitoa labda Simba na Yanga, yeye ndo anakuwa anafuatia kwa maana nafasi ya tatu, kwa maana mafanikio ya kuchukua ubingwa katika ligi kuu.
Kikubwa inajulikana Mtibwa imechukua ubingwa, ni timu kubwa. Sasa kama mtu ambaye haitambui huwezi kumlazimisha. Unaona? Kwa hiyo Mtibwa ikitaka ijipambanue sasa hivi, ifanye sasa hivi hicho kitu. Hilo unazungumzia 99, wewe ulikuwa darasa ngapi?
Ya 99 nilikuwa vidudu chekechea.
Sasa wewe sasa hivi ndio unanioja hapa.
Ndio.
Wewe katika nani ndio mwandishi wa soka nini, unaona? Sasa huwezi kuijua Mtibwa.
Kweli.
Kwa hiyo sasa inatakiwa na kizazi chenu hichi ndio ifanye vizuri ili iweke historia kwenye kizazi chenu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tunaambiwa bwana Yanga ilipoteana, manake goli alifunga alinihadisia Tobias Kifaru, kwa maana Chacha Mula alifunga pale, mlifunga goli ambalo mlifanya Yanga baada ya kuja Dar es Salaam walienda Iringa.
Tuyaache hayo mambo yashakuwa ya historia ya zamani. Tuongelee mambo ya sasa hivi.
Ndio. Lakini sasa hivi ligi kuu soka Tanzania bara ambavyo inaendelea ilivyoanza, kwa jicho lako kama mwalimu, tathmini yako, unaonaje ligi ukilinganisha na udhamini ambao umewekwa kwa maana Azam?
Ligi ngumu, ligi ngumu, ligi ngumu kwa sababu safari hii mechi chache. Kwa hiyo usipojipanga makini utakuta unashuka kimzaa mzaa.
Ndio.
Kwa hiyo timu zote mimi naomba zipambane, ziwe makini kwa sababu ukitupa mechi moja ujuage zina mechi zinapungua.
Ndio. Nataka ni uwazungumzie wageni ambao wapo katika klabu ya Simba. Wale umepata nafasi ya kuangalia hivi physical, kwa maana wamecheza na timu yako, wa mtu kama Kanuti ambao wameanza leo katika timu ya Simba.
Simba wana timu nzuri, wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Kikubwa sasa ule uzuri wao waenda kuuonesha kwenye pitch ili kuleta matokeo.
Pitch. Ndio, maanake watu wakilinganisha labda na Yanga na Simba wanasema Simba kwamba kuondoka kwa Chama,
Mpira ulinganishwi, mpira ulinganishwi.
Miquissone, kwa maana no Simba.
Sasa hakuna Simba si ipo tu, walikuwepo kina Mogela, si ndio? Walikuwepo kina marehemu Edward Chumila. Lakini Simba si mpaka leo ipo na bado ina nani? Ina nguvu.
Kwa maana performance.
Performance nzuri. Hata Yanga si ile wapo walipita kina Lunyamila wana uwezo mkubwa, lakini sasa hivi wapo wengine.
Ndio. Inakuuma kuona kwamba vijana sasa hivi wanasajiliwa kwa hela kubwa sana. Maanake tunaambiwa wewe ulisajiliwa kwa 80,000. Ina sasa hivi.
Sasa ikuume nini? Kila mtu kaja duniani ana bahati yake. Sasa wewe kinakuuma kitu gani? Kazichukue basi.
Si wanasema baadhi ya walimu labda unakuta bwana kuna ile tabia kwamba mwalimu bwana 10% nyingi.
Rudi ucheze. Hakuna, hakuna kitu kama hicho. Usisikie maneno ya watu. Usisikilize neno la watu. Kwa hiyo hata wewe tunaweza kukuzushia kashfa hapo. Saa nyingine ufanye hicho kitu.
Ndio.
Unaona? Naweza nikataja kitu huko wewe unakifanya, unaona? Sasa uwezi kuna ni kwa hiyo usimsikilize mtu.
Ndio.
Na usimhukumu mtu kwa sababu ya fulani kasema.
Ndio.
Unafikia? Unasikia? Sawa.
Ndio.
Kama hivyo si utaacha wake zako, utakuwa unaoa unaacha. Si ndio?
Ndio.
Ukiwa unasikiliza maneno ya watu.
Ndio.
Au wewe mwenyewe mke wako atakuwa anakuacha kila siku. Si ndio? Kwa hiyo ishi kwa vile wewe mwenyewe unavyomuona mtu. Sawa? Achana na nani kasema hivi, ni achana naye.
Maneno ya kuambiwa.
Achana naye.
Cha mwisho sasa mwalimu, cha kumalizia ni kuacha ukapumzike, kwa maana wewe umekuwa kapteni katika timu ya Mtibwa, kapteni katika timu ya taifa. Unafikiri imekufanya leo kuwa kocha bora katika nchi ya Tanzania?
Hapana, wapo watu waliocheza mpira zaidi yangu. Labda ndo Mwenyezi Mungu alinipangia hivyo. Unajua kila kitu kinaongozwa na Mungu. Unaona? Na yeye labda anachokifundisha, yeye anakitia mkono wake, ndio maana kinaonekana kizuri.
Ndio.
Wapo makocha kibao wanafundisha vizuri tena wana, unaona? Kwa hiyo kila mtu Mwenyezi Mungu alivyompangia.
Kitu gani special unacho ambacho kilisababisha upewe sana ukapteni?
Sina kitu special. Basi tunafanya kazi yangu vizuri basi. Wanaoona huyu anastahili wananipa.
Kila la heri mwalimu.
Asante.
Bwana huyo ni mwalimu Mecky Mexime, mchezaji wa zamani wa timu ya Mtibwa Sugar, lakini mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye alikuwa kocha wa Kagera Sugar, lakini sasa hivi yupo na kituo cha kulea na kukuza vipaji cha Cambiaso Sport ambao walikuwa wanacheza mchezo hapa wa kirafiki dhidi ya Simba Sports Club ambao umemalizika kwa bao 1-1 ambapo wameweza kutoka suluhu tunasema. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa Boko Veteran, mimi ni Isaya Gosa Mumbena, chumvi ya mawe, Umoja wa Mataifa.